Alafu tazama Waislamu, mfano aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa sana. Ametumia ruhima anf, ameharibikiwa mtu pua lake, yani sawa na mtu aliyodondoka chini halafu pua likasagika. Hasara unayoipata maana yake, kwanza sehemu ya pua ndio sehemu ambayo tunafanyaje? Tunatumia kupumua. Lakini halikadhalika sehemu ya pua ni sehemu moja ya kutengeneza wajihi wako, face yako. Yaani pua namna linavyokaa ndo uzuri wako. Ukiwa na pua la kusimama ndo uzuri wako. Ukiwa na pua la limelala ndo uzuri wako. Kwa hiyo ndo sehemu ya shepu ya uso wako katika pua hilo. Kwa hiyo ni kiungo kikubwa sana, unapumua kutumia pua hilo. Muonekano wako jinsi ulivyo, mpaka yule ulionaye ufika mahala akakwambia, kama ni mumeo akakwambia mke wangu mashallah mzuri. Aidha kama ni mke kumwambia mume, wallahi mume wangu mzuri mashallah, ikiwemo sehemu ya pua. Kwa hiyo muunganiko wa pua lako katika sura yako ndiyo sehemu ya uzuri wako. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye akatolea mfano akasema, anayekuwa hawezi kunitakia rehema mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napotajwa mbele yake, hasara yake ni sawa na aliyodondokea pua lake halafu likasagika sagika, akinyanyuka pale ukimuona unaweza ukafanya ukatahayar, kama ni mtu wako ukamsahau. Na hapo hapo ndipo sehemu ya uzuri wako unaanza kushuka. Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tunaposikia anapotajwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mtu atoe sauti yake kwa kumswalia huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume akasisitiza tena akasema, albakhilu man dhukirtu indahu wala yusalli alayya. Lakini akakupa tena sifa nyingine, yeyote ambaye natajwa mbele yake hanitaki rehema, mtu huyu anaitwa bakhili. Anaitwa nani? Bakhili. Sifa ya ubakhili ni mbaya ndugu zangu. Kama tukiingia kuitafuta sifa ya mtu bakhili ni hatari sana, ni hatari sana. Bakhili, ukiwa bakhili ni moja ya sifa ambazo zinaweza zikakuvua kama mwanamume ukakosa mke. Kama mzee akawa anajitambua vizuri na wewe una sifa ya ubakhili, ule ubakhili ambao unazungumzwa kweli wa kisheria, unaweza ukakosa mke na mengine mengi sana. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallama akatwambia, albakhilu man dhukirtu indahu wala yusalla alayya. Ukiona anayetajwa mbele yake mimi na kuwa hanitaki rehma, basi mtu huyo anaitwa ni bakhili. Mwenyezi Mungu atulinde na ubakhili. Someni insha Allah, tena insha Allah, tena insha Allah. Na mtu ambaye ana kawaida ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi Mtume Muhammad alisema huyu mtu hatamdhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuacha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kuacha ukadhalilika. Siku moja ameeleza Ka'b ibn Akhbar, anasema siku moja kuna mtu alifiwa na mwanaye, mwanamama alifiwa na mwanaye. Wakati ameshamzika ameshamstiri, ikafika mahala alienda kwa Sheikh akamwambia, ya Sheikh, nimekuja nataka unifundishe ibada moja. Akaambia, nikufundishe ibada gani? Akaambia, mimi nimefiwa na mwanangu, binti yangu, lakini huyu binti nataka niweze kuona yu katika hali ya namna gani huko kaburini, nifanye ibada gani?
Hebu nifundishe. Akaeleza akasema, ile shekhe akamfundisha nini, akaswali ili Mwenyezi Mungu amuoneshe. Akaswali suna gani usiku, akaenda akafanya hivyo, akatawadha, akaswali. Fanama, akalala, akamuota mtoto wake, binti yake yuko katika shida na hali ngumu sana. Kumbuka huyu ni mzazi, umemuona mwanao yuko katika hali ngumu sana, halafu sasa wewe mwenyewe ndio uliiomba ibada ile, yani si kwa maana ya kwamba unahisia tu, hapana. Ametoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa Sheikh, naomba unifundishe ni swali suna gani ili nimuone mwanangu ana hali gani. Maana yake kikitu kimekusudiwa. Na kweli akafanya hivyo, na alivyofanya vile majibu yanatokea. Alipolala akamuona mtoto wake yuko katika shida ngumu sana kaburini. Mama alilia sana, akatoka anapiga kelele na hata kujuta, ni bora hata nisingefanya ibada hii, kwa sababu mtoto anauma, uchungu kaja mara mbili yake wakufiwa, lakini pia halikadhalika, wapi ile mtoto yupo? Mama analia, anarudi kwa shekhe, anamuuliza vipi? Anasema wallahi, naona bora hata nisingefanya, mwanangu ana shida ngumu sana, huko huko aliko ana hali ngumu. Sasa kilichotokea siku nyingine, yule shekhe akalala, akamuota binti mmoja amekuja kwa shekhe akiwa amevaa kofia ya taji, kofia ile ya heshima, halafu uso wake una nuru, anasema min mashariq ila maghrib, nuru yake kama inatoka mashariki mpaka magharibi. Ikabidi ile shekhe amuulize ile binti, ile binti anamuuliza shekhe, umenifahamu? Shekhe anasema mimi sijakufahamu. Akaambia kuna kisa kimoja kimetokea hivi karibuni, kuna mama mmoja alikuja akakuomba mfundishe ibada, amuone mwanaye yuko katika hali ya namna gani, unamkumbuka? Akasema naam, namkumbuka. Na alivyofanya ibada ile aliyomfundisha, nini alichokwambia? Ambia alikuja kunionyesha, alikuja hapa analia, akasema amemuona binti yake yuko katika hali ngumu sana. Akasema basi binti yule ndiyo mimi, binti yule ndiyo mimi. Akasema ha, sasa mbona vitu viwili tofauti? Mama alikuja analia, amemuona binti yake katika hali ngumu sana, lakini wewe nakuona umekuja katika wajihi mzuri, unang'ara, una nuru, halafu una kofia ya taji ya heshima. Nini kimetokea? Sikiliza binti alichomwambia, anasema amepita mtu sehemu ya makaburini. Yule mtu alipofika sehemu ya makaburini, fasalla salatu ala nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halafu swala zile akaziwasilisha kwa marehemu waliokuwa wamelala pale. Akasema, ya Rab, thawabu za salatu ala nabi hizi naomba ziwafikie hawa marehemu waliolala hapa. Binti anamwambia kwa eneo hile tulikuwa tuko takriban maiti 450, akaziwasilisha zile. Basi anasema kwa ile salatu ala nabi ndiyo unaniona hivi nilivyo, kwa sababu ya nani? Ya yule mtu aliyepita makaburini akamswalia Mtume, halafu akasema salatu hizi ziwafikie hawa hawa waliolala hapa. Ndiyo ikanibadilisha na kuona kutoka sehemu ile kufikia hapa nilipo. Sema ni la ilaha illa Allah. Sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallallahu ala Muhammad. Naam, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo adhimu sana, jambo adhimu sana. Huyu binti anamwambia salatu ala nabi ndiyo imenifanya hivi nilivyo, imenitoa katika ile shida ngumu niliyokuwa nayo, kutoka katika hali mbaya.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kuongopa. Lakini hivyo hivyo imeonekana mtu mmoja katika Al-Kaaba, kila anapotaif, kila anapoenda sehemu, akawa ni mtu anamswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati katika ibada ya hija kuna vipengele pengele mbalimbali. Kuna sehemu utafika utasema rabbaika Allahumma rabbaika, rabbaika la sharika laka rabbaika. Kuna sehemu zingine ukifika pale kuna akwali mbalimbali za kuweza kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema yeye alikuwa anamuona mtu yuko yeye muda wote, kila akienda mahala yeye anasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Sasa ikabidi akashangaa, akamuuliza, ayuha rajul, kwa nini nakuona muda mwingi daima wewe na salatu ala nabi kila kipengele? Kwani hujui kullu makani maqal, kila mahala pana mazungumzo yake. Wewe nakuona umeshughulika sana na salatu ala nabi, kila mara wewe una salatu ala nabi. Nini? Labda anahisi hajui ibada zile za hija. Akamjibu akamwambia, nayafanya haya si kwa kutokujua, nafanya haya kwa sababu maalum. Ukiona namswalia mtume kila sehemu, nina sababu ile nifanya mimi niwefanye haya. Akamwambia kwa sababu gani? Anamwambia wallahi kuntu indi abu, nilikuwa nina baba mimi, baba yangu tukakubaliana tunakuja katika mji wa Maka kuja kufanya ibada ya hija. Wakati tuko njiani, baba yangu alishikwa na maradhi. Aliposhikwa na maradhi, ghaflan hatujafika safari ya huku alhija Maka huku, ikamtokea umauti yule mzee. Alipotokewa na umauti ghaflan, anasema ninafikiria namna gani sasa niwaambie Waislamu wenzangu wanisaidie namna gani ya kumstiri baba yangu. Ghaflan namuona baba yangu sura yake imekuwa kamithili alhimar, sura yake imebadilika, imekuwa kama punda. Wakati sura imebadilika kama punda, ikanijia uzito kuambia Waislamu wanisaidie, naona haya kumstiri baba yangu, aibu, baba yangu sura yake imekuwa kama punda. Wakati nafikiria nini nifanye na uchungu wa kufiwa, ukanipitia usingizi. Usingizi umenipita, nikalala. Ghaflan anasema nikaona mtu amekuja moja kwa moja mpaka katika maiti ya baba yangu alipokuwa amelala. Wakati huo sura imebadilika, ina mfano wa punda. Yule mtu akaja akamshika yule baba yangu na kumwombea dua. Halafu pale pale ile sura ya baba yangu ikabadilika kutoka katika punda ikarudi katika hali yake, lakini ikaboreshwa zaidi kwa kupata nuru. Ile nuru ikawaka pale, mimi nikashangaa. Asema nikamfuata yule mtu nikamshika katika mwisho wa ukosi wa kanzu, na yule mtu anasemekana alikuwa amevaa mavazi ya aniqab, yani amejiziba kama uso. Nikamshika kanzu katika miguu yake, na kwa hali yoyote ya kawaida, hata kama ikitakuwa ni wewe, likikutokea janga zito, halafu mtu akasimama na wewe, wallahi mtu huyu hutomsahau. Kweli sio kweli? Yaani mtu anakusaidia sehemu yenye janga zito, ulikuwa hujui utatoka vipi, halafu anakuja mtu anakuokoa. Maana yake wewe huyo mtu si wa kawaida, lazima huwezi kumwacha aondoke hivi hivi. Sasa anasema nikamshika kanzu, nikamwambia kwa kupiga magoti, lakini kwa unyenyekevu, nikamwambia katika familia yetu ya ubabani aidha ya umamani, wewe ni nani? Namuuliza maswali haya thalatha marra, nikamuuliza mara tatu. Katika familia ya ubabani ya umamani, wewe ni nani? Mara ya tatu ananijibu, anasema ana Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anasema mimi Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Nimekuja kumwokoa huyu mzee kwa kile tu ambacho malaika ambao wanashughulika kupandisha amali za waja wameniletea taarifa ya kwamba moja kati ya watu wako amepata hasara, sasa hivi amepatwa na mauti, lakini sura yake imebadilika, imekuwa mfano wa punda. Nimetazama katika rekodi zangu namkuta huyu mtu ni katika watu waliokuwa kana la yanamu hatta yusalla alayya ashara marra. Anasema huyu baba huyu alikuwa hawezi kulala usingizi usiku, akienda kulala hawezi kulala mpaka ameniswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashara mara, mara kumi, mara kumi tu kila siku iendayo kwa Mungu. Akitaka kulala usingizi lazima amswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10, halafu ndio analala. Ndio alidumu na ibada hiyo. Sasa kwa nafasi niliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nafasi aliyopewa na Allah, anasema nina nafasi ya kumwombea shifa mtu wa namna hii, ndio maana nimekuja kumnusuru na hili janga, hii kadhia ngumu na nzito iliyokuwa imemkuta. Lakini baba yako kana min aklu riba, baba yako alikuwa amali yake amedumu na kula riba. Na riba Mwenyezi Mungu alishaizungumzia, amesema hukumu yake kabla kwanza kukuhukumwa adhabu, atakuondosha duniani ukiwa umefananishwa sura yako na punda, ima kabla unaondoka duniani au ukiwa umekufa akakufufua una sura ya punda. Aidha vyote viwili kwa pamoja, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakadiriwi, yeye anapanga atakalo. Aisha kupangia, tuachane na habari za riba, nitakupa ile utambulisho wako mbele za wenzako, kwa maana hata ukifufuliwa mtu akikutazama anajua huyu ilikuwa bingwa wa kula riba. Mwenyezi Mungu atunusuru na riba. Sasa anamwambia baba yako alidumu sana na kula riba, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu watu wanaokula riba atawafufua wakiwa wana sura ya punda, atawafufua au wanaweza wakati wanakufa wakiwa na sura ya punda, halafu bado wanasubiria adhabu yao. Hiyo ni utambulisho wao tu. Mungu atunusuru na hilo. Sasa baba yako alikuwa katika hali ya namna hii. Sasa mimi kwa mamlaka niliyopewa na Allah, kwa nafasi niliyopewa na Allah, natakiwa kuwanusuru watu wa namna hii. Kilichotokea ndiyo maana nimekuja kumwombea na kwa Mwenyezi Mungu amemsamehe. Kwa sababu gani? Alikuwa amedumu na salatu ala nabi, alikuwa anamswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana jamani, tunaambiwa albakhilun man dhukirtu indahu wa lam yusalla alayya, huyu bakhili ni yule ambaye mimi natajwa mbele yake halafu asinitakie rehema. Na akatoa mfano wa katika kwa pua, kama ukiwa wewe haumsalii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametajwa mbele yako umekaa kimya, ametajwa mbele yako unaona uzito wewe, sauti yako unaitoa kwa uchovu sana. Alafu ndugu zangu Waislamu, hebu tujiulize, wale vijana wetu ambao wanajiita Bongo Flava, akiwa amesimama jukwaani na suruali yake imekaa kiasara hasara, imefungiwa huku chini ya makalio, halafu wakati huo ana vitu ima, amesuka nywele, masikio ameweka hizi mahereni, kavaa sijui cheni, vipambo vya kike amevaa yeye, suruali ilivaliwa haieleweki, anawashughulisha watu na wanafata atakavyo yeye. Tujiulize, huyu mtu anakwambia piga kelele, unapiga kelele mtu mzima na ndevu zako. Akina mama watu wazima wana familia zao, wengine wanapiga kelele kweli. Anakwambia punga wepa, na wanapunga wepa mpaka mtu anarudi nyumbani mkono umechoka. Wewe ulioko kwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaona uzito gani kusema sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi? Wewe ukisema hivyo unalipa thawabu kubwa, Daraja yako inapanda. Eti unazidiwa na yule ambaye kule anaenda kuchuma dhambi, anaenda kutoka alivyoanza kuondoka nyumbani, mguu wake unalaaniwa mpaka anafika sehemu ya tukio, na anaenda kushuhudia mtoto wa mwenzake kavaa mavazi hayaeleweki, juu mavazi ya kike, chini mavazi ya kiume, huku nyimbo zenyewe anaenda kuziimba, lingine ni matusi tupu. Yaani anatukana kabisa, sababu kuna nyimbo zingine sasa hivi huwezi kuzisikia, ni matusi tu, lakini mtu anafurahia na anaambiwa nyosha mkono, ananyosha mkono, punga, anapunga, sijui piga kelele, anapiga kelele. Inakuwaje wewe ambaye uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, una radhi zake, uambie kunja ngumi, alafu sema sasa huyu anaanza kutuchosha. Ukiambia kohoa kidogo, sasa wewe uliojaliwa kuwa na sauti ambayo Mungu amekujalia, inatakiwa hapo ndo wakati wa kuliungurumisha. Alafu akikwambia tena nyosha kidogo, kuna ile ndugu yetu yule, yeye huwaga anatoa tahadhari kabisa, usipeleke mbele. Bahati mbaya inaweza kumpiga alafu ni mwenye nyumba wako ikawa mtihani. Sasa yeye anakwambia peleka wapi? Peleka juu. Sasa usione uzito, kwa sababu ni sehemu ya chachu ya ladha za nini? Shughuli zetu kama hizi ndio furaha zetu. Tunapata thawabu, lakini pia tunafanyaje? Tuna enjoy. Hebu tujifurahishe kwanza kidogo. Nikisema a, nikisema i, nikisema mu, do rasul Allah, nikisema a, Allah, nikisema i, Allah, nikisema mu, Allah Rasul. Takbir, takbir, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallu ala nabi. Naam, huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani tuwe tunakithirisha sana, akasirike mtu, achukie mtu, lakini wewe kwa mtume wako asikuondoe mtu katika reli. Sema ni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Kwa nini huo mzito? Kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapataje ujasiri wa kuwa mzito kwa mtetezi wako wewe? Kesho ambaye wewe huna la kusema, anasimama yeye mbele ya Allah, anamwambia ya Rabbi, hawa katika umati wangu na kuomba msamehe. Na Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameshampa mamlaka, anamwonea haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu anakusamehe. Hivi nani kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyu ndiyo ambaye amefanya akina mama nyie na akina baba nyie tupate heshima hapa duniani. Leo tulikuwa watu walikuwa wakidharauliana, watu hawaheshimiani kwa mali zao, kwa rangi zao, kwa kabila zao, lakini huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimamia hili, akafikisha ujumbe kutoka kwa Allah. Allah akasema hapana, nimeumba makabila mengi sana, mataifa mengi sana, lakini akasema khairukum atqakum, mcha Mungu ndio kila kitu, ndio mbora wenu. Na ndio maana utamwona hata Bilal ibn Rabah hakuwa Mwarabu tena, alikuwa mweusi, akatukana majina mengi, akapewa majina akuitwa kunguru mweusi. Lakini Allah alikuwa anapenda sana amali zake, ikiwemo adhana yake. Akisikia adhana ya Bilali, Allahu akbar, Allahu akbar, sema adhana inatoka kule, mja wangu anaadhini. Na malaika wanakuja wanauliza, hivi jamani, leo pameswaliwa hapa? Ama mbona tumeswali? Asema mmeswali bila adhana. Ameadhini nani?
Mtu fulani aliyokuwa anajiona yeye ni Mwarabu ana amali njema, na yeye amali hizi amezitoa katika mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakaa karibu na Mtume, anafuata maamrisho ya Mtume. Mtume anawaambia twendeni vitani, wanakwenda vitani. Ndugu zangu, Mtume anawaambia tufanye hivi, wanafanya. Acheni haya, wanafanya. Kwa hiyo watu wote tuhakikishe tunamshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mikono miwili, katika nia zetu, katika mioyo yetu, mahala popote wewe unapotakiwa kuwa, basi jitahidi kuwa unamsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama utakuwa unamchukulia kikawaida, utapata hasara, utakuwa katika kundi alilolisema. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupigania sana. Usione hivi sisi tunamtangaza na tunatakiwa tuendelee kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepata shida sana kwa umati wake. Moja ya maneno magumu Mtume anasema wakati nafsi inatoka, analilia, halilii wake zangu, halilii sijui labda na mali zangu, analilia umati wake. Anasema ummati, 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 umma wangu, umma wangu. Nafsi ya Mtume Muhammad sallam wakati inatoka roho, anatuhurumia sisi kwa uchungu unaopatikana katika sakaratul mauti. Sema kama mimi Mtume nahisi maumivu kama haya, umati wangu utakuwa katika hali ya namna gani? Anatuhuzunikia huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iweje wewe uache kumswalia Mtume Muhammad, uache kumtangaza Mtume Muhammad, uache kuenda kifua mbele kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad amedharauliwa na ndugu mpaka wa karibu yake, wengine wakitaka hadi kumuua, lakini akapambana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekwenda vita nyingi kwa ajili ya kutetea Uislamu, ili wewe na mimi leo hii tunakaa hivi tunazungumza, tunaelewana, ni juhudi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepigana vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na ndio maana sisi kingine tunawapigania masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Abu Bakar as-Siddiq tunasema radhiallahu anhu, akiwemo Umar ibn Khattab tunasema radhiallahu anhu, Uthman ibn Affan tunasema radhiallahu anhu, wa Ali ibn Abi Talib tunasema karamallahu wajhahu. Hawa ndio wameongoza. Nakumbuka katika vita ya Badri, ni vita ambayo ilikuwa ni ngumu sana, watu wamesimama mbele, watu wameacha mali zao, vita ambayo ilitengeneza historia nzito. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mali za Waislamu zimekamatwa na makafiri. Sasa wa makafiri wanaamua kwenda kuzipiga mnada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata taarifa, leo kesho wanakwenda hawa watu kuuza mali za Waislamu. Mtume anakusanya wachache wa Waislamu kutoka Madina, kisha hamia Madina huko, anaambia leo kuna watu wanakwenda kuuza mali za Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia, jamani, kwanza kuna ameshatufundisha la tadhlumu wala tudhlam, msidhulumu wala msikubali kudhulumiwa. Waislamu wanatoka na uchache wao, wanakwenda kusubiria mali zinazokwenda kuuzwa za kwao wazikamate. Halafu waliokuwa wanakwenda na msafara ule, wamekwenda katikati ya safari, akahisi akaona kuna mavi ya ngamia, akashuka katika ngamia, akayachukua, akayapikicha, akatazama katikati, akakuta kuna kokwa za tende. Alipozitazama akahisi tu hapa kuna msafara umepita, lakini msafara huu sisi kama viongozi wa Maka huku hatuna taarifa nao, ni msafara gani? Je, ni msafara salama? Akili kamsija akasema huyu bila shaka atakuwa ni Muhammad na watu wake. Na pale pale ndipo alipoomba msaada, akamtumia taarifa Abu Jahal, anamwambia e bwana, huku safari hii tunayokwenda Ina mashaka, naomba niongezee watu askari, niongezee askari. Sijui kama safari hii ina usalama, kwa sababu inaonekana kuna msafara umepita, na huu msafara sisi hatuna taarifa nao. Kwanza itakuwa huu kutoka Maka, huu umetoka Madina, na kama umetoka Madina bila shaka atakuwa ni Muhammad huyu, na kama ni Muhammad hana salama na sisi, tunatakiwa tujipange kweli. Semeni la ilaha illallah, tena la ilaha illallah. Abu Jahal anatuma watu, anasema nendeni mkamsaidie huko, kunaonekana amani yake ni ndogo. Wanakuja watu, wanafika, wanakutana na kundi la Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakawapiga stop, kaambia hapa ndiyo mwisho wa safari yenu, tunahitaji mizigo yetu. Pale ndipo vita ilipoanza, vita kweli kweli, vita ilipigana kweli kweli pale, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wakawa watu wanapigwa wale wa upande wa makafiri mpaka mwisho wa picha. Habari hizi kutokana na muda, wacha nimalizie dakika mbili tu hizi. Ana mwisho wa picha, kwa sababu ilibidi aagizwe Abu Jahal na yeye aje vitani, aje vitani. Wakati huo yeye alishawatoa watu na kuwalipa waende badala yake. Linaogopa vita ya Abu Jahal, sema nenda badala yangu nitakulipa. Akaambia hii vita lazima uende mzee, vita ni kubwa sana, usibaki nyumbani. Ikabidi aondoke. Na yeye kwa sababu gani alikuwa anaogopa kwenda? Kuna moja ya mama mmoja alitoa ndoto yake, alisema nimeota imetokea vita kubwa katika mji wa Maka, alafu wamekufa wakubwa wakubwa, majemedari wale wamekufa sana. Sasa alikumbuka hii ndoto hii, akasema mbona sema wamekufa watu Maka, sio kwa ndo mimi. Akaambia basi, ndo akanateua watu waende, lakini vita ilikuwa ni kali, ikaonekana na yeye aende. Lakini ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah alimpa jeshi ya malaika, ikasaidia kwa haraka haraka, ikasaidia ile vita ikawa imekwisha. Wakati huo huyu bwana huyu kidume huyu Abu Jahal akawa amejeruhiwa, yuko katika hali mbaya sana, mahututi, akawa hajiwezi kabisa. Sasa Mtume Muhammad anauliza watu katika wale masahaba, nani ataniletea kichwa cha Abu Jahal? Akatokea kijana mmoja, anasemekana sifa yake ni mfupi, alikuwa ni mfupi. Yule kijana akajitokeza kifua mbele, akasema, ya Rasulullah, naomba unipe idhini mimi nikakate kichwa hiki cha Abu Jahal nikuletee. Akasema, mbona umekuja wewe haraka haraka, kwa nini? Akamwambia, unajua wakati unaniagiza kufikisha ujumbe wako wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwafundisha watu Uislamu, katika moja ya watu walionidhuru Abu Jahal alinipiga akanipasua kichwa, alafu damu ikatoka, na mimi nilimwahidi nikamwambia, mimi ndio nitakuja kukuua wewe kwa kitendo hichi cha wewe kumkataa Allah, nitakuua. Sasa naomba nikatimiza ahadi yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi nenda. Yule kijana na mfupi wake akaenda, ni mfupi, sifa yake mfupi huyo, akaenda mpaka pale kwa Abu Jahal. Ni mtu, Abu Jahal kwa mtu kweli, pande la mtu limelala pale. Yule kijana akafika anapanda katika kifua chake, akasimama katika kifua, anambia, mzee, unakumbuka ahadi yangu? Unakumbuka ahadi yangu mzee? Sikiliza, linamjibu linamwambiaje? Laqad rakibta aljabal ayuha ra'i alghanam, ambia wewe mchunga mbuzi, wewe umepanda katika kifua changu, unajisikiaje? Wewe ni kama umepanda jabali wewe. Yaani yuko katika hali ngumu, anamtia dharau, anaambia naona wewe mchunga mbuzi umepanda katika kifua changu, unahisi uko katika jabali eh? Akasema yule kijana, haina neno, lakini unakumbuka ahadi yangu? Ambia ahadi yako naikumbuka. Unasemaje? Ambia mimi ndo nakata kichwa hivyo. Unasemaje? Akaambia mimi bana, dini yenu siitaki, bora nife. Na akasema ila nataka nikuachie ujumbe kabla hujaniua. Kwanza kabisa Naomba tafadhali sana, chukua panga lako la kimaskini, weka pembeni, usiniue mimi na panga la kimaskini hilo. Ombi la kwanza hilo. Yule kijana akachukua panga lake akaweka pembeni. Chukua panga langu hili la kitajiri, akachukua panga lake. Haya, ombi lingine la pili akamwambia hivi, na kuagiza kwa Muhammad, kamwambie Muhammad, mimi ni adui yake wa duniani na akhera. Fa naudhu billahi min dhalika. Hii ndio neno la mwisho bwana anaondoka nalo. Na kweli yule kijana akufanya ajizi, akaweka panga lake la kimaskini kama alivyoambiwa, akachukua panga lake la kitajiri akakata kichwa chake. Wakati huo taarifa Mtume inamfikia kupitia wahyi wa Allah, na huyu bwana anapeleka taarifa, anamwambia Rasulullah, nimeagizwa na huyu bwana na kichwa chake hiki hapa, ambia amesema yeye ni adui yako wa duniani na akhera. Mtume Muhammad anatingisha kichwa, anasema hakika katika mafirauni waliopambana na manabii, huyo kwangu mimi kiboko. Mpaka anakufa na kauli hii. Wakati ule Firauni wa Musa alikuwa anaona mazito, anatamani kushahidia, hali tu ikawa ngumu, akashindwa. Huyu hadi umempa nafasi, neno la mwisho anasema kauli hii, hakika huyu bwana alikuwa ni hatari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata nini? Ushindi katika vita ile. Semeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah, sallu ala nabi sallallahu ala Muhammad. Nikisema a, nikisema i, ala madu rasulu Allah, nikisema a, Allah, nikisema i, Allah, nikisema mo madu rasulu. Sallu ala nabi. Takbir! Jamani, avunja ngumi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! Takbir! Semeni la ilaha illa Allah. Wote Al-Ghazali. Kwa hiyo haya ni matunda kutoka kwa Sheikh Khalfani Kiumbe, Kigoma Ujiji. Mwenyezi Mungu amrehemu huku aliko, maana ameshatangulia katika mbele za haki. Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu za kaburi. Fanya jitihada kubwa sana mpaka vitu vinatoka hapa ni matunda kutoka huko. Kwa ukisikia Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ndiko alikosomea. Ukisikia Sheikh Sawasibul Kubra Al-Ghazali ndiko huko chuo hicho. Sheikh Ibrahim Nasibu Al-Ghazali. Mwenyezi Mungu awaweke mahala pema mashehe zetu na wengineo wote waliandamana naye. Inshallah mimi nikifika hapa nitaka nimkabidhi maiki Sheikh Asabasibul Kubra aweze kutupa utaratibu na mengineyo, na jambo ndo limeanza.